Naam, kwa niaba ya Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro pia nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania kwa ajili ya kushiriki upandaji huu wa Twende Zetu Kileleni katika kuadhimisha siku ya uhuru wa nchi yetu. Wengi tunatambua sifa za Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro kwamba ni hifadhi ambayo imebeba mlima mrefu zaidi barani Afrika, lakini pia imebeba mlima mrefu zaidi duniani ambao umesimama peke yake. Mbali na sifa hiyo, lakini kuna sifa nyingine nyingi ambazo zipo katika mlima Kilimanjaro, mojawapo ikiwa ni kwamba ni hifadhi au mlima wenye kasoko kubwa barani Afrika au tunaita crater, lakini tuna uwanda mkubwa wa shira ambao imekuwa ni kivutio cha wageni ambao wanakwenda kwa safari za siku. Lakini tumekuwa na maporomoko ya maji na kingine tunaita climatic zones ambazo ziko za aina tano. Yaani inaelezwa kwamba unapopanda mlima Kilimanjaro ni sawa na mtu anayesafiri kutoka uwanda wa equator mpaka Northern Hemisphere au Southern Hemisphere. Yaani umeenda kutoka equator mpaka kwenye kilele cha juu cha dunia au kilele cha chini cha dunia, lakini kwa safari za siku chache tu katika mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo ni kivutio kikubwa sana kwa wapandaji na mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania kutumia fursa hii kwa ajili ya kushiriki kuadhimisha miaka hii ya uhuru. Kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro. Wengi wamezoea kuona kwamba ni kupanda tu labda na kwenda kileleni, lakini kuna shughuli mbalimbali zinafanyika. Kuna wapandaji ambao wanakuja kwa ajili ya kuendesha baiskeli, wengine wanaenda mpaka kileleni, lakini kuna ruti za baiskeli, lakini kuna upandaji wa maparachuti, kuna watu wanakuja kufanya utalii wa michezo. Tuna mechi ya mpira wa miguu ilishafanyika kwenye mita 5,000 kutoka usawa wa bahari. Lakini kuna watu ambao wanavunja rekodi mbalimbali kwenye mlima Kilimanjaro. Wengi tutakuwa tunatambua kwamba kuna aliyepanda kwa masaa machache hadi kileleni ambapo alitumia masaa 6 tu kwenda na kurudi. Lakini tuna wengine ambao wamepanda siku za karibuni kwa kupanda kinyumenyume. Kuna wapandaji ambao wamepanda bila viatu. Kuna mmoja ambaye ni raia wa Uingereza alipanda akiwa amebeba friji mgongoni. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye mlima Kilimanjaro ambavyo ni vivutio mbalimbali, sio kwamba tu ule upandaji wa kawaida. Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro ina ruti kama saba ambazo zinatumika kwa ajili ya kwenda kileleni, lakini katika maadhimisho haya tumekuwa kwa muda mrefu tukitumia ruti moja ya Marangu. Hata hivyo kuanzia mwaka jana, kutokana na kwamba watu wamekuwa wakiongezeka, hamasa imekuwa kubwa, tumeongeza ruti nyingine tatu, mbili, kwa hiyo jumla zinakuwa ruti tatu. Kwa hivyo kuna ruti ya Marangu, kuna ruti ya Lemosho na kuna ruti ya Machame ambazo zote zinatumika katika upandaji huu kwenye maadhimisho ya uhuru wa nchi yetu. Kama alivyotangulia kusema bosi wangu hapa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba stawisha uoto wa asili Tanzania, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro. Wengi tutakuwa tunatambua kwamba barafu ya mlima Kilimanjaro imekuwa ikitoweka, ikipungua kutokana na tafiti ambazo zimefanyika kwa kipindi cha miaka 110, barafu imeweza kushuka kutoka kilomita za mraba 20 mpaka kuwa kilomita ya mraba 1.7. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani barafu hiyo imeweza kupungua, na sababu kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini kingine ni uharibifu wa mazingira ambao unafanywa na binadamu. Kwa hivyo tumeona tuje na hiyo slogan au hiyo kauli mbiu ili kuhamasisha Watanzania wenzetu kwamba pamoja na kwamba tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru kwa kupanda mlima, lakini tujue kwamba tuna jukumu la kuokoa barafu ya mlima Kilimanjaro kwa kustawisha uoto wa asili kwenye maeneo yetu. Tafiti zinaonyesha kwamba kinachofanya barafu ile iyeyuke ni pepo kavu ambazo zinatoka baharini na maeneo mengine ya nchi, zikifika kwenye ile barafu zinapelekea barafu ile kupungua ukubwa wake. Kwa hivyo tunatakiwa tukijanishe Tanzania, tuifanye ya kijani kwa kutumia miti ya asili ili zile pepo zinazotoka kwenye fukwe ziweze kwenda kule kileleni zikiwa na unyevu na kusaidia ile barafu kuendelea kuwepo. Kwa hivyo na mimi nichukue nafasi hii kuwahamasisha Watanzania kushiriki zoezi hili, lakini sisi kama hifadhi tumejipanga kwa ajili ya kuwapokea kwa kushirikiana na kampuni ambazo wataongea baada ya muda kidogo, kuhakikisha kwamba wapandaji wote wanahudumiwa ipasavyo, lakini pia kuhakikisha swala zima la ulinzi Wa wapandaji pamoja na mali zao, lakini pia usalama wa afya zao. Tuna timu za uokoaji ambazo ziko mlimani kuhakikisha kwamba endapo mpandaji yeyote anapata matatizo yote ya kiafya anasaidiwa kushuka bila tatizo lolote.
Napenda kuwakaribisha leo siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika ofisi za TANAPA, ofisi kiunganishi ambazo ziko hapa katika jiji la Dar es Salaam. Na leo Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kwa mahususi kabisa tuna jambo letu. Na sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania ambao tuna dhamana ya kusimamia uhifadhi, lakini kuhakikisha tunafanya shughuli za utalii katika maeneo yote ambayo takriban hifadhi 21 ambazo zinatambulika kama hifadhi za taifa Tanzania. Leo tuna jambo letu ambao tumekuja hapa kuzungumza na wanahabari kuzindua rasmi kampeni ya Twenzetu Kileleni kwa msimu wa 4 kwa mwaka 2024. Na katika kampeni yetu kwa mwaka huu wa 2024 ina kauli mbiu isemayo stawisha uoto wa asili Tanzania, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro. Tunafahamu kabisa kwamba kila ifikapo tarehe 9 Disemba nchi yetu imekuwa ikiadhimisha siku ya uhuru wa Tanganyika. Na sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania kwa upande wa masuala ya kiutalii tumekuwa tukiitumia siku hii katika kushiriki katika maadhimisho haya katika kutangaza utalii, na mahususi kabisa kutangaza utalii wa hifadhi ya taifa ya mlima, hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Na tumekuwa tukiwahamasisha Watanzania kuweza kwenda kutembelea na kupanda mlima huo, mlima Kilimanjaro kwa wakati wa maadhimisho haya. Upandaji huu wa mlima Kilimanjaro ulianza toka mwaka 1961 ambapo nchi yetu ilipokuwa inapata uhuru, ambapo ndugu Nyirenda, kapteni wa jeshi la wananchi, wakati huo alipandisha mwenge wa uhuru, lakini alipandisha pia na bendera ya nchi na alipandisha kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Na zoezi hili liliendelea, halikuishia hapo. Toka mwaka 1961 jeshi la wananchi liliendelea na zoezi hili, ambapo wakuu wa majeshi mbalimbali walikuwa wakiendelea kuadhimisha siku hiyo kwa kupanda mlima Kilimanjaro katika siku hiyo, na ambapo jenerali mstaafu Sarakikya alifanya hivyo, lakini pia na jenerali mstaafu George Waitara naye amekuwa aliendelea kuendeleza kupanda mlima Kilimanjaro kwenda kileleni wakati wa kuadhimisha sikukuu hizo. Na takribani jenerali Waitara, jenerali mstaafu Waitara, zaidi ya miaka 15 kwa mfululizo alikuwa akienda akipanda mlima Kilimanjaro na kufika kileleni wakati wa maadhimisho hayo. Na yeye akiwa kama mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania alikuwa akiendelea kupanda na kuendelea kuhamasisha Watanzania wote kupanda. Na kwa hamasa hiyo hiyo sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania basi tuliweza kufikiria, na ilipofika mwaka 2021 tulifikiria kwamba basi tuje na kampeni ambayo itawafanya Watanzania kwanza watatambua hiyo siku ya uhuru, lakini pia wataweza kutumia nafasi hiyo kupanda mlima. Kwa maana hiyo tutaitumia fursa hiyo kutangaza vivutio vyetu vya utalii, kuitangaza hifadhi yetu ya mlima Kilimanjaro, na kama mnavyoifahamu ndio kilele kirefu kabisa duniani chenye mlima pekee yake ambao umesimama wenyewe. Na kuanzia mwaka 2021 kampeni hiyo ilianza ya Twenzetu Kileleni, na huu mwaka 2024 huu ni msimu wa 4 wa kampeni hiyo. Katika kampeni hii tunaendelea kuhamasisha Watanzania kuendelea kupanda mlima, kuendelea kutangaza na tuendelea kutangaza vivutio vyetu vya utalii, na tunahamasisha sio Watanzania peke yake, kuna taasisi binafsi, tunahamasisha wageni mbalimbali na ujumla wote kuweza kushiriki nasi kupanda mlima Kilimanjaro kusherehekea miaka 63 ya uhuru, ambapo ni tarehe 9 Disemba inakuwa ndio kilele chake. Na kwa mwaka huu 2024 tunakadiria tunatamani kufikisha Watanzania ama wageni 500 ambao watashiriki nasi.